Wema Sepetu ameweza kumpa onyo kali sana mwanamama Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya mwanamama Maimartha kupitia peji yake ya mtandao wa Snapchat kuweza kulitaja jina la Wema Sepetu pamoja na Whozu pale alipojaribu kuongelea maisha na mahusiano feki ya mastaa wa Tanzania. Aliweza kumtaja Wema Sepetu na Whozu, lakini akaitaja kapu ya Diamond pamoja na Zuchu, lakini pamoja na Kajala na Harmonize, akidai kwamba hizi ni kapu feki. Kama kweli wanapendana, basi watu hao paka muda huu wangisha kuwa hata na mtoto mmoja, lakini mahusiano yao yamekuwa ni ya drama kila siku, hayaishiwi mambo mapya. Sasa kwake Wema Sepetu ameonekana kutovumilia kabisa kwa Maimartha kuweza kumtaja jina lake pamoja na Whozu na kusema ya kwamba kama umezoea kuwaongelea hao wanakuchekea au kujibu, basi mimi sitaki kabisa masiala na maisha yangu. Kama mimba ninayo na kama mimba siponayo yote ni sawa, ila funga mdomo wako, achana na maisha yangu. Sasa Wema Sepetu hapa inaonekana kabisa hajafurahishwa na kupendezwa na maneno ya Maimartha baada tu ya kulitaja jina la Wema Sepetu kuhusiana na mahusiano feki ambayo mastaa wa Kitanzania wako nayo mpaka muda huu. Sasa Maimartha aliweza kulitaja jina la Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu bwana ameweza kumpa onyo Maimartha kwa kudai ya kwamba hataki jina lake litajetajwe. Kama hao anawaongelea wanashindwa kufanya chochote, basi yeye hawezi kukaa kimya hata kidogo linapokuja swala la jina lake kutajwa kwenye mambo ambayo hayamuhusu hata kidogo. Sasa Maimartha inaonekana mpaka muda huu na yeye hajaweza kujibu chochote baada ya Wema Sepetu kuweza kuonekana kutofurahishwa kuingiliwa kwenye maisha yake ya siri kabisa, yani privacy. Cha kufanya sasa hivi, subscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani kutoka kwa mastaa wako wa karibu hapa Tanzania.